Kupoteza maelfu ya wahamiaji wa Kiafrika wanaokimbilia mataifa tajiri ya Ghuba. Jerusalem. Zaidi ya maafisa 600 wastaafu wa usalama nchini Israel wamemwomba Rais Donald Trump wa Marekani kuongeza shinikizo dhidi ya serikali yao ili kuvimaliza vita kwenye ukanda wa Gaza. Maafisa hao ambao ni pamoja na wakuu wa zamani wa mashirika ya intelijensia wamesema kwa tathmini yao ya kitaalamu, Gaza siyo tishio tena kwa Israel. Wamesema hayo kwenye barua ya wazi iliyotangazwa na vyombo vya habari mapema leo, wakimwomba Trump kusimamia maamuzi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na hasa kuhusiana na usitishwaji mapigano. Mkurugenzi wa zamani wa shirika la usalama la Israel Ami Ayalon ameonya kwamba vita hivyo vinavyokaribia mwezi wa 23 vinaifanya Israel kudhoofika kiusalama na kupoteza utambulisho wake. Washington. Rais Donald Trump wa Marekani amesema mjumbe wake maalumu Steve Witkoff atazuru Urusi kabla ya siku ya mwisho iliyotangazwa na kiongozi huyo ya kuiwekea Moscow vikwazo vipya. Akizungumza na waandishi wa habari, kiongozi huyo wa Republican amesema pengine Witkoff atazuru Moscow Jumatano ama Alhamisi. Na alipoulizwa na waandishi wa habari juu ya ujumbe hasa wa Witkoff kwa Moscow na ikiwa kuna chochote Urusi inaweza kufanya ili kuepusha vikwazo hivyo, Trump alisema:
Yeah, get a deal where people stop getting killed.
Tupate makubaliano ili watu wasiendelee kuuliwa.
They had a number that just came out that a tremendous number of Russian soldiers are being killed.
Idadi kubwa tu ya wanajeshi wa Urusi wameuawa na hali kadhalika kwa Ukraine na maelfu ya watu wanauawa.
And likewise, Ukraine, a lower number, but still thousands and thousands of people.
Na sasa miji mingi nayo inashambuliwa kwa makombora. Idadi ya miji hiyo inaongezeka.
And now we're adding towns where they're being hit by missiles.
Kwa hiyo watu wengi zaidi wanauawa katika vita hivi visivyo na maana.
So it's a lot of people being killed in that ridiculous war.
Trump aidha amesema kwamba tayari wamepeleka nyambizi mbili za nyuklia kwenye ukanda huo kufuatia mvutano wa maneno mitandaoni na rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Khartoum. Wanamgambo wa RSF nchini Sudan wamewaua karibu raia 14 waliokuwa wajaribu kukimbia kutoka kwenye mji uliozingirwa wa Darfur. Wanasheria wa dharura wa makundi ya haki za binadamu wanaofuatilia mzozo nchini humo wamesema watu wengine wengi walijeruhiwa na idadi kubwa wanashikilia.
Donald Trump kuishinikiza serikali yao kukomesha vita huko Gaza, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akiapa kuwakomboa mateka waliosalia na kulisambaratisha kabisa kundi la Hamas. Zaidi anasimulia Bakari Ubena.
Maafisa hao wa zamani wameutoa wito huo katika barua ya wazi iliyosambazwa na vyombo vya habari mapema leo Jumatatu, wakieleza kuwa uamuzi wao wa kitaalam unaonyesha kwamba Hamas si tishio tena la kimkakati kwa Israel. Barua hiyo imetiwa saini na watu wapatao 550 wakiwemo wakuu wa zamani wa idara ya usalama wa ndani Shin Bet na shirika la kijasusi la Mossad. Imemtaka Trump kumpa mwongozo waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuhusu namna ya kuelekea kwenye usitishwaji mapigano. Ami Ayalon, mkurugenzi wa zamani wa idara ya usalama wa ndani Shin Bet, amesema mwanzoni mwa vita hivi vilikuwa ni vya haki, vita vya kujihami, lakini Israel ilipofikia malengo yote ya kijeshi, sasa vita hivi si vita vya haki tena. Ayalon ameendelea kwa kutahadharisha kuwa vita hivyo vinavyokaribia mwezi wa 23 vinapelekea taifa la Israel kupoteza usalama na utambulisho wake. Barua hiyo imeweka wazi kuwa kwa muda mrefu sasa jeshi la Israel limetimiza malengo mawili ambayo ilitakiwa kufikiwa kwa nguvu, nayo ni kuisambaratisha Hamas kijeshi na kiutawala, na kwamba lengo la tatu na muhimu zaidi linaweza kupatikana tu kupitia makubaliano na kuwarejesha mateka wote nyumbani, huku ikisisitiza kuwa maafisa wakuu waliosalia wa Hamas wanaweza kuendelea kusakwa baadaye. Barua hiyo imetolewa wakati waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kuwa atalitokomeza kabisa kundi la Hamas na kuwakomboa mateka wote, huku akilituhumu kundi hilo la wanamgambo wa Kipalestina kutokuwa na nia ya kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano wala kuwaachia mateka kwa kuwa wanawatesa mateka hao kama walivyofanya manazi wa Ujerumani kwa Wayahudi.
וכשאני רואה את זה, אני מבין בדיוק מה החמאס רוצה.
Na ninapoona hili, ninaelewa kile ambacho Hamas wanataka.
הוא רוצה עסקה, הוא רוצה לשבור אותנו באמצעות סרטוני הזוועה האלה, באמצעות תעמולת הזוועה השקרית שהוא מפיץ בעולם, אבל אנחנו לא נשבר.
Hawataki makubaliano, wanataka kutuvunja moyo na video hizi za kutisha kupitia propaganda za uongo wanazoeneza ulimwenguni, lakini hatutavunjika moyo.
אני מתמלא בנחישות עוד יותר חזקה לשחרר את בנינו החטופים, לחסל את החמאס, לשחרר את בנינו החטופים, לחסל את החמאס, להבטיח שעזה לא תהווה יותר איום על מדינת ישראל.
Nina ari zaidi ya kuwakomboa mateka wetu, kuiondoa Hamas ili kuhakikisha kwamba Gaza haitokuwa tena tishio kwa taifa la Israeli.
Hapo jana Netanyahu alitoa wito kwa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC kuwasaidia mateka waliopo Gaza kwa kuwapatia chakula na matibabu ya haraka baada ya Hamas kusambaza video zinazoonyesha mateka wawili wakiwa wamedhoofika. Danny Danon, balozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa, amesema Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litafanya kikao cha dharura kuhusu hali ya mateka wa Israel huko Gaza baada ya ukosoaji mkubwa kufuatia video zilizosambazwa na Hamas.
Ni Bakari Ubena. Tunasalia katika kanda hiyo ya Mashariki ya Kati. Machafuko mapya yaliyozuka katika jimbo la Sweida kusini mwa Siria yamechochea mvutano wa kimadhehebu kati ya wapiganaji wa Druze na Waarabu wa jamii ya Bedouin wiki chache baada ya makubaliano dhaifu ya kusitisha mapigano kufikiwa. Wakati huo huo, operesheni za kijeshi za Israel na uingiliaji wa kijeshi wa kigeni vinaendelea kuitikisa Siria. Shirika la uangalizi wa haki za binadamu la Siria limesema watu wawili waliuawa katika mapigano hayo mapya karibu na kilima cha Tal Hadid jana Jumapili. Thelma Mwadzaya na taarifa kamili.
Machafuko hayo mapya yanatokana na mapigano ya mwezi Julai yaliyosababisha vifo vya watu 1400. Mapigano hayo yaliyohusisha wanamgambo wa Druze na makabila ya Bedui ya Kisuni yalisitishwa baada ya serikali kuingilia kati, lakini mvutano uliendelea kuchemka. Sasa mapigano yameanza tena karibu na Tal Hadid na mji wa Tala, huku milio ya risasi na milipuko ikisikika katika maeneo ya kati ya Sweida. Wakati huo huo, Israel imethibitisha kwamba vikosi vyake vya nchi kavu viliingia kusini mwa Siria mwishoni mwa wiki. Taarifa ya jeshi la Israel imesema wanajeshi waliingia katika maeneo manne karibu na milima ya Golan, wakakamata silaha na kuwahoji washukiwa wa ulanguzi wa silaha. Kuongezeka kwa shughuli za kijeshi za Israel ndani ya Siria kumewafanya baadhi ya wachambuzi kuhoji malengo halisi ya mkakati huo. Kiongozi wa Druze Sheikh Laith Al Balus amezungumza kwa ukali dhidi ya vurugu zinazoendelea, akilaumu kikundi kidogo ndani ya Sweida kwa kuchochea mapigano na kuendeleza ajenda ya kujitenga inayoungwa mkono na mataifa ya kigeni. Alikataa kabisa wito wowote wa kuanzishwa kwa taifa la Druze, akisisitiza kuwa jamii hiyo iko pamoja na inapinga mgawanyiko wa aina yoyote.
Ndani ya Sweida kuna kikundi kidogo cha wachache kilichojaribu kuchochea mgogoro wa kimadhehebu. Walijaribu kutekeleza ajenda ya nje, mradi wa kimataifa, na hilo ndilo lililopelekea hali kuwa mbaya zaidi. Hapo ndipo machafuko yalipoanza. Walikuwa kina nani? Wale waliotaka kujitenga na kudai kuanzishwa kwa taifa la Druze. Hili lilikataliwa kwa nguvu. Wazee wa jimbo la Sweida wamelikataa na hawakubali mradi huu na wameshalitangaza hilo mara nyingi.
Kwingineko nchini Siria, jeshi la serikali na kundi la vikosi vya kidemokrasia vya Siria linaloongozwa na Wakurdi SDF navyo vimekuwa katika mkutano. Jumamosi, pande zote mbili zilitupiana lawama kufuatia shambulio la roketi lilowaumiza wanajeshi wanne na raia watatu katika mji wa Manbij. SDF walisema walijibu mashambulizi ya mizinga yasiyo na sababu kutoka kwa wanamgambo wanaoegemea serikali. Wakati huo huo, maandamano dhidi ya uingiliaji wa kigeni yalifanyika mjini Latakia, waandamanaji wakitoa wito wa umoja wa kitaifa na kukataa ushawishi wa mataifa ya nje.
DW tunavuma kwa kishindo.
Nam ni dunia yetu leo mchana kutoka DW Bonn. Tuandikie maoni yako kuhusu matangazo haya, tutayasoma hapo baadaye. Mitandao yetu ya kijamii ni kwenye Facebook na Instagram, tafuta DW Kiswahili, lakini pia tupo kwenye TikTok. Bunge la Tanzania limekamilisha rasmi muda wake wa miaka 5 jana tarehe 3 Agosti, ikiwa ni baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutangaza kulivunja kwa mujibu wa katiba ya taifa hilo. Bunge hilo lilianza kazi yake Novemba 2020 na hivyo kumaliza kipindi chake cha kawaida cha miaka 5 hadi Juni 2025 kabla ya kuvunjwa rasmi ili kutoa nafasi kwa uteuzi wa wagombea wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Sudi Mnette amezungumza na Padri Charles Kitima ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Tanzania TEC, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya haki za kijamii na maadili ya uongozi. Na kwanza alitaka kupata tathmini yake kuhusu bunge lililopita la Tanzania.
Bunge lililopita lilikuwa ni bunge la aina yake katika historia ya Tanzania tangu tuanze mfumo wa vyama vingi wa mwaka 1995. Ni la historia yake kwa sababu katika kuwa na wabunge waliochaguliwa mwaka 95 tulianza na wabunge wa vyama vya upinzani 23.
Mwaka 2000 wakawa 26 wa upinzani, 2005 wakawa 41 wa upinzani, 2010 wakawa 84 wa upinzani, mwaka 2015 wakawa 112 wa upinzani, mwaka 2020 wakawa wabunge 8 Tanzania bara wakiwa wawili wa upinzani waliochaguliwa. Kwa mantiki hiyo tunasema basi lilikuwa bunge hili ambalo lilichaguliwa mwaka 2020 halikuwa bunge lenye uwakilishi wa kuridhisha uliochaguliwa na wananchi wenyewe kwa kupiga kura zao kutoka vyama vya upinzani. Kwa hiyo bunge lilikuwa ni la chama kimoja na chama kimoja lazima kilishika dola. Lilikuwa bunge la kichama zaidi kuliko kuwa bunge la wapiga kura. Wagombea wengi walienguliwa, mawakala walienguliwa, na hivi kuleta dosari kubwa kwa uchaguzi wa 2020.
Wakati huu tayari michakato ya kuelekea uchaguzi mkuu imekwisha anza. Jambo kama hili litarajiwe au tayari sasa hivi kuna nafasi pana kidogo ya kupata wabunge pengine kutoka katika upande mwingine?
Sisi Kanisa Katoliki tarehe 8 Januari tuliahidiwa kwamba haya yaliyotokea 2020 kuhusu uchaguzi wa wabunge hayatarudiwa, na tunategemea wataheshimu hilo. Hiyo tume inayoitwa ya uchaguzi tunategemea wataheshimu hilo.
Padri, wanaotetea hali hii wanasema pengine bado watu kwa kiasi kikubwa katika maeneo mengi wanapenda wana ufuasi wa chama tawala CCM, na ndio maana wakati wote unatokea ushindi kama huu. Kwa nini isiaminike hivyo? Wanakwenda kwenye sanduku la kura.
Hatujasema kwamba chama tawala kisipate kura nyingi, na kinapata kura nyingi, lakini zile chache ambazo watu walizipata wa vyama vya upinzani, kwa nini vikataliwe? Kwa nini waenguliwe?
Padri Kitima, baada ya Oktoba Watanzania watakuwa na wabunge wapya mbali ya rais. Hebu tujengee picha. Wewe mzoefu, unafahamu sana siasa za Tanzania, mshiriki. Watanzania watakwenda kuwa na bunge la aina gani kwa hali ilivyo sasa?
Kwa kweli kwa sasa nisingesema, kwa sababu kama unavyoona kwenye nchi yetu kuna vyama vyenye watu wenye kuwa na wafuasi wengi au na watu wenye kuwapa mkono wa kuwaunga mkono wengi. Vyama vikubwa sasa hivi ni kama vitatu au vinne, lakini cha kwanza ndio chama tawala kenyewe kinajiandaa vizuri, na leo wanafanya uchaguzi wa wale watakaopelekwa wakachaguliwe wao wapeperusha bendera ya chama tawala. Lakini vyama vingine, kuna chama kimoja kina umaarufu wa kuwa na watu wa kuwaunga mkono wa kutosha, wakisema ni kama kuchukua nafasi kubwa. Wale wamesema wenyewe hawashiriki, na ndio tunaendelea kama sisi viongozi wa dini kuwabembeleza washiriki, kwa sababu Watanzania wengi wanawategemea washiriki, na kuto kushiriki kwao kunasababisha uchaguzi usiwe na ushindani na uchaguzi usiwe na mvuto.
Huyo ni Padri Charles Kitima ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Tanzania TEC, akizungumzia tathmini yake tu kuhusu bunge lililopita la Tanzania, akizungumza na mwenzangu Sudi Mnette. Shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM limeripoti kwamba mashua iliyokuwa imebeba wahamiaji wa Kiafrika imegonga mwamba na kuzama kwenye pwani ya Yemen, huku taarifa zikisema watu 68 kati yao wamefariki dunia na wengine 74 hawajulikani walipo. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Mashua hiyo iliyokuwa imebeba wahamiaji 154, wengi wao wa jamii ya Oromo kutokea Ethiopia, ilizama kwenye ghuba ya Aden kusini mwa jimbo la Abyan mapema hapo jana. Mkuu wa shirika la IOM nchini Yemen, Abdulsator Yusuf, ameliambia shirika la habari la AP kwamba miili 54 ilisombwa na maji hadi wilaya ya Khanjar na mingine 14 ilipelekwa kwenye hospitali ya mji mkuu wa jimbo hilo Zinjibar. Kwenye ripoti yake, idara ya usalama ya jimbo hilo imesema kwamba operesheni kubwa ya msako na uokoaji inaendelea hivi sasa kwa sababu ya idadi kubwa yaliyofariki dunia na wale wasiojulikana walipo. Operesheni hiyo inawajumuisha pia wavuvi na wanavijiji, huku miili ikiripotiwa kutawanyika kwenye eneo kubwa na pana la fukwe za Abyan. Abdul Qadir Bajamil, afisa wa afya wa jimbo hilo, amesema ni watu 10 tu kati ya 154 waliokuwa kwenye mashua hiyo ndio walioweza kuokolewa hadi sasa. Katika hawa waliokolewa, 9 ni wa Ethiopia na mmoja ni Myemen.
Licha ya zaidi ya mwongo mmoja wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemen, bado nchi hiyo imesalia kuwa njia kuu kwa wahamiaji kutoka mataifa ya mashariki na pembe ya Afrika wanaojaribu kuyafikia mataifa ya Ghuba ya Uarabuni, hasa Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu, kusaka kazi za vibarua. Wahamiaji hao huwa wanasafirishwa na walanguzi kupitia njia za hatari kama vile ujia wa Bab el Mandeb unaozitenganisha Jibuti na Eritrea kutoka Yemen, wakiwa kwenye mashua zilizojaa watu wakikimbia vita na umasikini kwenye mataifa yao. Maelfu ya wahamiaji ama wamekufa maji au kupotea wakiwa kwenye mashua hizo mbovu katika miezi ya hivi karibuni. Shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM limeutaja mwaka huu 2025 kuwa mmojawapo wa miaka yenye idadi kubwa zaidi ya wahamiaji. Kabla ya ajali hiyo ya jana, ajali ya karibuni kabisa ilikuwa mwezi Machi ambapo wahamiaji wawili walipoteza maisha na wengine 186 kupotea baada ya mashua zao nne kuzama kwenye pwani za Yemen na Jibuti, kwa mujibu wa IOM. Ripoti ya IOM inasema zaidi ya wahamiaji 60,000 waliwasili nchini Yemen mnamo mwaka 2024, wakiwa pungufu ya wahamiaji 97,200 mwaka 2023, huenda kwa sababu wakati huo kulikuwepo doria walinzi wa pwani. Shirika hilo linasema kwamba kwa wale wanaofanikiwa kuingia Yemen, makumi kwa maelfu ya wahamiaji hao wamekwama katika taifa hilo masikini kabisa katika bara Arabu, ambako wanakabiliwa na shida kadhaa zikiwemo njaa, maradhi na hali mbaya zaidi ya kibinadamu.
Ni sauti ya Mohammed Khelef. Bado tuko pamoja katika dunia yetu leo mchana kutoka DW Bonn. Tunasikika pia moja kwa moja kupitia redio mbalimbali wa shirika Afrika Mashariki na Kati, lakini pia ni kukumbusha kwamba hapo baadaye kidogo tutajadili mengi zaidi yanayoendelea katika nchi za Afrika Mashariki kwa maana ya CHAN 2024. Usiende mbali. Rais wa Marekani Donald Trump amethibitisha kwamba mjumbe wake maalum Steve Witkoff atafanya ziara nchini Urusi wiki ijayo kabla ya muda wa mwisho ambao rais huyo ameweka wa kuiwekea vikwazo vipya Urusi. Haya yanajiri wakati ambapo Ukraine imefanya shambulizi la droni jana ambalo lilisababisha moto kwenye ghala la mafuta huko Sochi nchini Urusi, jiji litakaloandaliwa michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi ya mwaka lilikoandaliwa michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi ya mwaka wa 2014. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, Trump pia alisema kuwa manuari mbili za nyuklia alizozituma baada ya mzozo wa mtandaoni na rais wa zamani Urusi Dmitry Medvedev sasa ziko kwenye eneo hilo. Trump hajasema ikiwa alimaanisha manuari zinazotumia nguvu za nyuklia ama zenye silaha za nyuklia. Pia hakueleza kwa kina kuhusu maeneo halisi zilikotumwa manuari hizo zinazohifadhiwa kisiri na jeshi la Marekani. Alipoulizwa na waandishi wa habari ujumbe utakaotolewa na Witkoff kwa Urusi na ikiwa kuna chochote kinachoweza kufanywa na Urusi kuzuia vikwazo, Trump alisema makubaliano yatafikiwa wakati watu wataacha kuuliwa.
A number that just came out that tremendous number of Russian soldiers are being killed.
Wamekuwa na takwimu zilizotoka hivi karibuni kwamba idadi kubwa ya wanajeshi wa Urusi wanauawa na vivyo hivyo Ukraine, idadi ndogo, lakini bado maelfu na maelfu ya watu.
And likewise, Ukraine, a lower number, but still thousands of thousands of people. And now we're adding towns where they're being hit by missiles.
Na sasa tunaongeza miji inayopigwa kwa makombora.
Thousands of people. And now we're adding towns where they're being hit by missiles.
Kwa hivyo ni watu wengi wanaouawa katika vita hivyo.
Being hit by missiles. It's a lot of people being killed in that ridiculous war.
Rais wa Urusi Vladimir Putin tayari amekutana na Witkoff mara kadhaa huko Moscow kabla ya juhudi za Trump za kurekebisha uhusiano na ikulu ya Kremlin kukwama. Putin ambaye mara kwa mara amekataa wito wa kusitishwa kwa mapigano alisema Ijumaa kwamba anataka amani, lakini masharti yake ya kusitisha vita Ukraine hayajabadilika. Wakati huo huo, Ukraine imesema itaimarisha mashambulizi yake ya anga dhidi ya Urusi kujibu ongezeko la mashambulizi ya Moscow katika ardhi yake katika wiki za hivi karibuni ambayo yamewaua mamia ya raia. Hii leo wizara ya ulinzi ya Urusi imesema kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga imedungua droni 61 za Ukraine usiku kucha. Jana Jumapili, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema pande hizo mbili zinajiandaa kubadilishana wafungwa wa kivita, hatua itakayoshuhudia wanajeshi 1200 wakirejea nyumbani kufuatia mazungumzo na Urusi mjini Istanbul, Uturuki mwezi Julai. Katika hatua nyingine, kesi ya watu 19 wanaotuhumiwa kuhusika katika shambulizi kwenye ukumbi mmoja wa tamasha mjini Moscow mwaka jana lililosababisha vifo vya watu 19 inaanza kusikilizwa leo. Kulingana na tovuti moja ya mahakama ya Moscow, vikao vitatu vya kwanza vya kesi hiyo vinatarajiwa kufanyika Jumatatu, Jumanne na Alhamisi. Licha ya madai ya kundi linalojiita Dola la Kiislamu ya kuhusika na shambulizi hilo, Urusi imehusisha Ukraine katika shambulizi hilo, madai ambayo Kiev imeyataja kutokuwa na msingi na ya kipuzi.
Kabisa. Sasa tumekamilisha awamu hiyo ya uchambuzi wa ripoti zetu kuu mchana huu, na tunaingia katika awamu ya pili ya kuyasikia yanayovuma kwenye mitandao ya kijamii, na studioni namwona upande ule mwingine Saumu Njama, karibu sana.
Asante sana Bruce Amani. Mitandaoni mengi yanazungumzwa, lakini hatutaweza kuyabeba yote. Kwa hiyo leo nimeamua kwanza tuanzie kule Malawi kwa kuangalia siasa zao zinavyoendelea. Marais wawili wa zamani wa Malawi jana Jumapili walizindua kampeni tofauti za kutaka kumwondoa madarakani rais wa sasa Lazarus Chakwera. Hii ni katika uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika Septemba 16 mwaka huu. Sasa kinachofanya hiki kuzungumzwa kwa sana ni mpinzani wa muda mrefu wa rais wa sasa, anajulikana kama Peter Mutharika mwenye umri wa miaka 85. Yeye amesema kwamba anataka kuiokoa nchi kutoka matatizo ya kiuchumi, lakini huyu aliwahi kuwa rais katika taifa hilo mwaka 2014 hadi 2020. Lakini pia sio yeye tu peke yake, yupo mgombea mwingine wa zamani ama rais mwingine wa zamani ambaye ni mwanamke wa kwanza kuwa rais kule Malawi, Joyce Banda. Pia naye jana alijitangazia kwamba anataka pia tena kujiunga katika kinyang'anyiro hichi cha urais. Maoni ni mengi, wengi wanazungumza hawa walikuwepo madarakani, hakuna walichokifanya, matatizo yako pale pale. Je, sasa kuamua kwamba wanataka kurudi, wameamua vipi? Sasa maoni ni mseto. Kuna wao ambao wanaunga mkono wakisema kwamba kumuondoa rais aliye madarakani inahitaji watu wanaojua siri za ndani ya? Lakini vile vile kuna baadhi ya watu kama huyu anaitwa Lawrence anasema labda matatizo yetu yataisha wakishindana wao kwa wao, kuna uwezekano wa mabadiliko. Lakini Kuviza akasema hivi, hakuna vijana huko Malawi ama vipi? Kwa sababu wengi ama hao wanaotaka kugombea miaka 85, miaka 70, miaka, kwa hiyo wanaulizana vipi? Mayo Fame anasema wembe ni ule ule, wote tunaojua, hamna jipya, kwa hiyo tutaendelea kupambana tu.
Aha.